Inaonekana chatboard.
Sawa sawa. Kwanza nipende kujua humu kuna watu wa English kweli? Kuna mtu ambaye haelewi Kiswahili? Leo nimepanga kuongea Kiswahili tu. Kwa kama kuna mtu haelewi Kiswahili bora aseme. If anyone here doesn't understand Swahili, then it's better you say before I continue. Alright. Sasa ndugu zangu, leo bwana nataka ni introduce ile program ambayo nilikuwa nime plan kuianzisha, na program hii ni mahususi kwa watu ambao wana trade prop firms. Najua humu kuna watu ambao wana trade na wengi wamenifuata DMs ambao wana trade for prop firms, lakini pia wapo humu ambao hawajui kabisa kuhusu prop firm na wanasikiaga tu watu wana trade prop firm na nini. Mimi mwenyewe sio kwamba ni expert sana kwenye prop firm, lakini mpaka sasa nina akaunti tatu za prop firm katika kampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa experience yangu ndogo pamoja na marafiki zangu baadhi ambao wenyewe ni maexpert kidogo kwenye hizi mambo, nimejaribu kukusanya details nyingi ambazo zimeweza kunisaidia mimi mwenyewe, ambazo pia nafikiri nikizi introduce kwenu pia na nyinyi zitaweza kuwasaidia sana sana sana. Sasa prop firms hizi ni makampuni ambayo unajua yanatoa mitaji mikubwa kwa investment ndogo. Kwa hiyo mtu ambaye unakuta ana trade account kubwa lakini ameinvest kiasi kidogo sana cha pesa. Unaona, eh? Na wengi huwa wanajiuliza haya makampuni yanafaidika vipi? Yanafaidika vipi na hizi prop firms hizi? Yani na watu wanaonunua hizi wanafaidika nini? Haya makampuni yana njia nyingi sana ya kufaidika. Mojawapo ndio hiyo tunaita investment ambayo mtu unaifanya, ile hela ambayo unatoa kununua account, hiyo ni njia mojawapo. Lakini kuna ile wanaita profit share, profit share kwa maana kwamba mtu ukishapata profit, makampuni, wewe na kampuni mnagawana ile profit. Kwa hiyo kuna kampuni nyingine unakuta 80% unachukua, wenyewe wanachukua zile 20%, au wengine unakuta 95, wengine unakuta 100 kabisa. Manake huyu akipata faida ya dola 1000, manake unaila yote. Kwa kuna namna nyingi nyingi ambazo wanafaidika, lakini namna ya tatu ambayo ndio hii sasa inawatesa watu wengi ni ile mtu ambaye akisha breach ile account, akishaipoteza, ama tuseme tu hivi, akipata loss. Mtu ukishapewa ile account haupewi tu moja kwa moja, kuna ile wanaita evaluation phase, ambayo hii ni kile kipindi wanakupa kama majaribio ya kwamba ukiweza kupass hizo challenge ambazo wanakupa, basi ndio utaweza sasa kupewa sasa hiyo account sasa. Sasa wengine wanashindwa kupata hiyo kufaulu hizo evaluation. Sasa maana yake ile hela ambayo unakuwa umesha invest pale ndio inaenda mazima. Maana yake unakuwa umefaidisha kampuni na sio wewe. Kwa sasa lengo la mimi kuanzisha hii programu ilikuwa ni kuwezesha, kusaidia yani matrader kwanza kabisa kuwa na njia sahihi au kuwa na Yeah, tuseme tu njia sahihi za kuweza kupass zile evaluation phase. Yaani hichi ndo kitu cha kwanza kikubwa ambacho kinawafanyaga watu wanashindwa kunufaika na hizi prop firms. Lakini pili ni kuwasaidia watu kuwa na njia sahihi ya kufanya kitu kinaitwa scaling. Unajua humu ndani kila mmoja ana malengo yake. Kuna mtu ana plani biashara hii ya trading, ya forex trading imfanyie kitu fulani, atimize lengo fulani, apate pesa kiasi fulani, aweze kufanya mambo fulani. Sasa kufikia lengo lako huwezi kulifikia hilo kama hauna njia sahihi za kufanya scaling. Kwa mtu ambaye labda ana plani atengeneze labda dola 100,000 labda kwa mwaka au kwa miezi kadhaa, hawezi huyu mtu kuitengeneza hii pesa kwa akaunti ya dola 5,000. Inawezekana maybe, lakini ni ngumu. Sasa huyu mtu ili aweze kutengeneza hii pesa ni lazima awe na skills sahihi ya kufanya scaling kwenye akaunti tofauti tofauti kubwa ili aweze kuifikia ile lengo lake. Kwa hayo ndio mambo ambayo tutakuwa tunadili nayo. Lakini pia hii itakuwa ni exclusive kwa maana ya kwamba licha ya kwamba tutakuwa tunapeana maarifa kuhusu namna njia sahihi za kupass prop firms, njia sahihi za kufanya scaling, tunapeana mawazo mbalimbali katika hilo group ambalo baada tu ya kipindi hichi nitalianzisha hilo group. Pia tutakuwa tunafanya trading kwa maana ya kwamba tunapeana baadhi ya setups, tunazijadili, alafu tuna trade. Sasa kuna misconception moja ambayo matrader ambao wanafikiria kuingia katika hizi prop firm huwa wanayo, kwamba unakuta mtu anafikiria kwamba ukinunua account ya dola 1,000 au let's say dola 100,000, basi eti ni kwamba hii ndio pesa ambayo umepewa wewe kutrade, which is ni kitu kimoja ambacho ndo kina, yani hii ndo sababu kubwa ambayo watu inawafanya watu wafeli kupass hizi challenge ambazo tunapewa. Yani hela ambayo unaiona kwenye prop firm zile, prop firm yoyote ile, and tutaingia kidogo kuangalia baadhi ya prop firms na jinsi zinavyofanya kazi. Pesa yoyote ambayo unaiona, let's say kwa mfano kuna hii prop firm nimeifuatilia fuatilia inaitwa Hola Prime. Unakuta kwa mfano akaunti ya unapewa labda akaunti tuseme ya dola 5,000 kama hii hapa, unainunua kwa dola 29. Mtu anafikiria kwamba hii dola 5,000 ndo hii ndo napewa hii, which is kitu kibaya sana kukiweka akilini. Hii sio pesa ambayo umepewa wewe. Pesa ambayo umepewa wewe hapa ipo katika hizi details. Sasa hizi watu ndo hawazijui. Wengine wapo humu ambao kidogo wana maarifa hayo na wapo ambao hawana hayo maarifa. Sasa hizi data hizi mtu kuzisoma na kuziinterpret ndo ukuta hawazijui. Kwa hayo mambo ndo tutakuwa tunapeana, na kwenye ile part 1 ya how to pass a prop firm kwenye ile YouTube channel nilielezea haya mambo kuhusu kwamba pesa ambayo unaiona hapa sio yenyewe. Pesa ambayo unatakiwa kuipigia hesabu ni ile ambayo imeandikwa maximum loss au drawdown wengine, au kama huyu ameandika maximum overall loss. Hii ndiyo pesa ambayo wewe kama trader, hii ndio ambayo unatakiwa wewe kuipigia hesabu na sio hii.
Kwa wengine unakuta labda ni 10%, wengine unakuta labda ni 8%, wengine kama huyu hapa anasema ni 6%. Unaona? Kwa hiyo kampuni zinatofautiana tofautiana. Kwa hiyo let's say kwa mtu ambaye amechukua akaunti ya dola 100,000, 10% labda say ndo maximum loss. Maana yake dola 10,000 ile ndio wewe unatakiwa kuipigia hesabu kama ndio pesa ulionayo kutradia. Ukiipigia hii hesabu, basi mambo yote yanakwenda sawa bin sawia. Kwa mtu ambaye hajapitia ile part 1 ya how to pass a prop firm, please nenda kwenye channel yangu pale, nimepost zile video ya Kiswahili na ya Kiingereza, na hii hapa ya Kiingereza na hii hapa ya Kiswahili. Kwa hiyo nendeni mkafuatilie hizo, mtaweza kujifunza ni namna gani tunamaanisha kwamba ile pesa ambayo unaiona kwenye makaratasi sio ambayo unatakiwa kuipigia hesabu. Ukiweza tu kuimanage hiyo hesabu, basi wewe ni uhakika kabisa kufanikiwa. Sasa prop firm pia ina faida. Faida yake ni kwa mtu ambaye au kwa watu ambao kidogo wana changamoto ya kupata mitaji ya kutrade real, hii inasaidia kwa maana kwamba unanunua akaunti kubwa kwa investment ndogo, ambapo kama mtu una skills nzuri za kuweza kupass vizuri, basi uhakika wa wewe kupata profit kubwa upo wa kutosha. Mimi na marafiki zangu wengi ambao na trade prop firms, mmoja ambaye mimi namuadmire sana, yeye ana account tano za dola 50,000. Unaona, 50K. Ana account tano, ana trade account tano za dola 50,000. Na katika hizi account tano yeye anataka apate 2% tu ya profit. Yaani ana trade 2% tu ya profit katika kila account. Maana yake eti 2%, 5%. Maana yake 5% ya dola 50,000 ni 2,500, si ndio da? 2,500. Sasa 2,500 kwa akaunti tano maana yake ni shilingi ngapi hiyo? Hiyo ni dola 10,000 na 12,500, si ndio? Au hesabu zangu zimeenda kushoto? Nafikiri ndivyo hivyo. Kwa hiyo huyu mtu ana uhakika kila mwezi anakuwa anapata 12,500, which kwa maisha ya kawaida hii ni pesa kubwa sana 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 kwa maisha ya kawaida yani. Yani kwa sisi kibongobongo kwa mfano, hii ni pesa ndefu kinoma. Na unakuta huyu mtu anaweza akatrade akawa anachukua profit mara mbili kwa mwezi, kwa maana kwamba kuna baadhi ya kampuni huwa wanatoa, kwa mfano kama hata huyu Holo, unaona hapa, haya mambo tutaelekezana jamani, msiwe na nanili. Kuna hapa payout request, kuna unaweza ukachagua kwamba huo unachukua kila baada ya wiki mbili, au huo unachukua mara moja kwa mwezi, au huo unachukua wewe unapotaka yani. Ukipata faida, ukitaka ku request payout, una request payout. Kwa hiyo kwa mtu kama huyu ambaye ana trade hivi, inakuwa ni rahisi yeye kupata pesa ambayo anaweza akainvest pia kwenye real accounts bila mashaka yoyote. Sasa mimi bwana, nina kama miezi 3 sasa na trade prop firms, na kiukweli zimenisaidia kwa kiasi kimoja, kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ninataka kushare experience yangu kuhusu prop firms na namna tutakavyo faida, tutakavyofaidika wote kwa pamoja. Na hii program jamani ni bure kabisa, bure kabisa, ila ni lazima mtu awe na prop firm account. Mtu ukiwa na prop firm account yako ndio unaruhusiwa kuingia kwenye group. Nimeweka hivyo kwa sababu Watanzania kwa vitu vya bure bwana. Ni hatari sana. Naona. Kwa hiyo wewe anunua akaunti ya pesa yoyote, yani akaunti yoyote, yani ya yoyote. Kama unataka ni ya dola 2000. Kwa mfano huyu hapa, huyu Holo Prime anauza akaunti ya dola 2000 kwa dola 14, na prop firm ziko nyingi jamani, na nitawapa list hapa ya prop firm ambazo mimi naona kidogo ziko genuine, ambazo wewe unaweza ukaenda ukazifuatilia na ukaweza kufungua akaunti huko. Sasa kisha nunua akaunti, wewe screenshot ile unanitumia na kutumia link ya group, unaingia kwenye program. Sasa vitu ambavyo tutavifanya kwenye program, namba 1, kupeana maarifa, education kuhusu prop firms. Na maarifa haya yatakwenda katika namna mbili. Kwanza, kwa mtu ambaye haelewi kuhusu prop firms, ataweza kujifunza prop firms zinafanya kazi gani na ni namna gani nzuri kwa trader ambaye yuko serious anaweza kafaidika na prop firms. Lakini education namba 2 itakuwa ni kwenye chart. Sasa tutapeana very simple concepts ambazo mtu wewe mwenyewe unaweza ukajiamulia kwamba jamani, mimi nitakuwa na trade vitu hivi. Sasa kwa mtu ambaye ameshawahi kupita kwenye channel yangu ya YouTube, kuna series moja nilianzisha japo sijaiendeleza kwa upana zaidi. Kuna series moja nilianzisha inaitwa Keep It Simple. Sijui kama watu tumesha ifuatilia ile series. Kuna series nimeanzisha hii hapa inaitwa Keep It Simple. Sasa hii series bana ndio tutakaoifanya sasa kwenye programu yetu sasa. Ndio tutakaoifanya kwenye program. Kule kuna video chache, lakini nafikiri mtu ukipata nafasi ukiingia kwenye channel yangu, njoo kwenye playlist hapa. Ukija kwenye playlist utakuja kwenye hii folder inayoandikwa Keep It Simple. Humu kuna zile concept rahisi, yani zile simple ambazo wewe unaweza ukazichukulia poa, lakini ukikaa nazo vizuri, wewe kutoboa ni sekunde mbili, sekunde mbili. Kwa hizo sasa, hizo mambo ndio tutakazozileta sasa kwenye hiyo program. Sasa tutakuwa tunafundishana vitu very simple ambavyo mtu unaweza ukavitumia kutrade na ukajipatia pesa, kwa sababu kwenye prop firm hautakiwi kujisumbua. Mtu unaweza ukajichagulia tu masaa yako mawili ukatrade, ukatulia, ukafanya mambo mengine. Ni tofauti na mtu ambaye ana trade real account, kwa sababu mtu kwanza anakuwa ana ile pressure ya kumanage account yake, ile pesa yake anaionea huruma. Kwa hiyo kunakuwa na ile sijui nisemeje, kimuhemuhe sijui.
Hype.
Sasa lakini kwenye prop firms, kwa mtu ambaye atakuwa serious na hii program, kitu ambacho pia nimekilenga sana ni kutengeneza discipline.
Is discipline inaandikwaje? Sijui discipline inaandikwa hivi, hata sielewi. So discipline kwa mtu ambaye ana trade prop firm na kwa mtu ambaye ana trade real account, hawa watu ni watu wawili tofauti. Kwa nini? Kwenye prop firm hizi unakuta sheria kabisa umeshawekewa kiasi kwamba ukikosea hata sheria moja imekulamba. Kuna mshikaji mmoja tumechat naye, sijui atakuwepo humu, kama atakuwepo humu atatuhadisia. Yeye amefata sheria vizuri tu, lakini kuna sheria moja tu ambayo nakwambia kwamba ukiweka position fulani, kama umebuy hapa, hutakiwi tena kuweka position nyingine ndani ya dakika moja. Jamaa sijui aliweka sijui position sekunde sijui 5 sijui sekunde ngapi, kama yupo humu atatoa ushuhuda wake. Unaona, tayari akawa amekosea sheria. Unaona, eh? Kwa kuna sheria ambazo umepewa kabisa kwamba unatakiwa kufuata. Sasa zile sheria ndo zinazotengeneza discipline ya trader. Na discipline kwa lugha rahisi kwa sisi watu wa trading ni kufuata misingi ama step by step process mpaka mtu unafanya analysis, kuanzia kwenye analysis mpaka kwenye kuingiza entry. Na hiyo step by step unaifuata katika kila entry utakayoiweka. Yaani kila siku, kila entry unayoiweka unafuata miongozo ile ile, basi wewe ni discipline trader. Lakini leo umefanya hivi, kesho umefanya tofauti, kesho ukafanya tofauti, wewe unakuwa sio discipline trader. Sasa kwenye prop firm kunakuwa na sheria tayari zimetuwekea, ila kwa mtu ambaye ana trade real account zile unakuta anaenda kwa sheria zake. Sasa ni wengi tunakuwa tunakosea kwa sababu tuna vitu kama vile greedy, mtu unakuwa na tamaa, mtu unakuwa na emotions nyingi, ukilose unapata ile revenge, unataka kufanya revenge. Yani unakuta kuna mambo mengi ambayo yanatufanya tunakuwa sio discipline, na ndio maana tunachelewa sana kwenye kufanikiwa kwenye hii biashara. No. Kwa hiyo sasa maana yake sasa hii prop firm tutaitumia kama njia mojawapo ya kututengenezea discipline, ambapo tutakapotengeneza mitaji yetu sasa ya kutosha tukaiingiza kwenye real account kule, basi tutaendelea na ile ile discipline na itatufanya tuwe ma profitable trader. Si tumeelewana ndugu zangu? And then ya mwisho kabisa ambayo hii sasa nimeiweka tu kama ni extra kwenye hii program ni kwamba tutakuwa tunafanya like nitakuwa natoa setup ama tunapeana setup ambapo tunaijadili kwamba jamani, Gold anataka kubuy sehemu fulani, tufanyeje? Tunaijadili wote, tukiona tumewin, tumeona ipo sawa, tunajadiliana sasa, tuna riski kiasi fulani, mwenye akaunti fulani anatakiwa riski kiasi fulani, mwenye akaunti fulani anatakiwa kuriski kiasi fulani na vitu kama hivyo. Na hapa kuna education pia natoa pia elimu kuhusu zile rules, sheria ambazo zimewekwa kwenye hizi prop firms na ni jinsi gani za kuweza kuzifuata hizo sheria, kwa sababu sio kila kampuni, sio kampuni zote zinalingana. Kampuni zinatofautiana katika sheria. Kwa hiyo tutaambizana kuhusu hizo mambo. So prop firm ziko nyingi, ila kabla haujachagua prop firm hakikisha unajiridhisha kwamba hii ni genuine na hii ni kweli watu wanafaidika nayo. Sasa mimi tayari nipo kwenye kampuni hii ya Funding Pips Na kampuni hii hapa ya Fiverr. Kwenye Funding Pips na akaunti mbili, kwenye Fiverr na akaunti moja. Moja nilifeli bana mwanzoni mwanzoni pale nilifeli nikapoteza akaunti kijinga kijinga tu, lakini ndo kujifunza kwenyewe. Sasa hii kuna hii website inaitwa Profit Match. Mkipata muda nenda kaipitie. Humu ndani kuna kampuni nyingi sana ambazo zinafanya vizuri. Sasa humu zimekuwa ranked kwa categories tofauti tofauti. Kwa hiyo kampuni namba moja ambayo inaongoza kwa kitu fulani, unaona, kwa mfano hapa kwa firms kiujumla, kwa maana ya kwamba kampuni ambazo zinaongoza kiujumla ndio hii hapo, unakuta namba moja Funding Pips, ya mbili Funded Next, kuna hiyo unaona Bright Funded, hizo the Fiverr, kuna E8 Markets, Got Funded, zipo nyingi sana. Hola Prime ndo ile ambayo nimeonyesha pale, na Alpha huyu hapo, unaona. Kwa hiyo utapitia uangalie ipi ambayo inakufavor kulingana na nini. Kuna kwenye category ya challenges hapo utaenda kuangalia, naona network inazingua. Kwenye upande wa challenges utaenda kuangalia hapo kampuni gani inaongoza kwa challenges ambazo ni nyepesi kupass na vitu kama hivyo. Unaona namba moja inashika hii hapo, namba mbili na vitu kama hivyo. Lakini mimi kutokana na experience yangu na kutokana na watu ambao wa karibu ambao marafiki zangu ambao wana trade prop firms, mimi nitatoa suggestion za kampuni tano ambazo wewe kama trader unaweza ukakaa vizuri ukaziangalia vizuri alafu uone je, ni genuine ama sio genuine. Kwa hiyo nilikuwa nimeandika hapa. Kwa hiyo wewe kama trader utaenda kuzifuatilia uone, je, kulingana na wewe matakwa yako zinakufaa ama hazikufai. So ya kwanza kabisa ambayo mimi ninaitrust, mimi kama mimi, ya kwanza ni Funding Pips ambayo mimi nimeitumia kwa muda wa miezi miwili sasa hapa, na kidogo nimeona Funding Pips ikininufaisha kwa namna moja nyingine. Ya pili ni the Fivers. Hapa nimesikia Fivers ameshaingia na kwenye Trading View. Fivers. Ya tatu utaenda kuitafuta ile wanaita Funded Next. Ninao wadau wengi sana wapo kwenye Funded Next. Ya nne mtu unaweza ukaenda kuifuatilia ile wanaita FTMO. Utaenda kufuatilia Alpha Capital. Unaona? Alafu na nyingine ambazo na nyie mtakwenda kuzifuata. Kuna nyingine nasikia pia ni nzuri ambayo wanaita E8 Market. Nasikia pia nayo ni nzuri. Kwa hiyo mtaenda kuzifuatilia hizo muone nyinyi zina favor. Na kama zina favor basi unaingia unanunua account, then Unakuja kujoin kwenye program yetu sasa. Kwa utazipitia huku kwenye nanili, kwenye hii profit match, uone je zina kufavor ama la. Kwa mfano mimi nikiangalia hapa Funding Pips, ukija kuiclick ile itakupeleka ikuoneshe jinsi hii Funding Pips sheria zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utasoma hapo. Kwa hiyo unakuta payment method hapa utaambiwa hii kampuni inatumia njia gani za kufanya payments. Kwa mfano hapa inaweza kutumia Apple Pay, Astro. Mimi kwa kweli natumiaga credit card. Kama mtu anatumia zile, kama unayo ile nini M-Pesa Visa card ile M-Pesa au Mastercard kama unayo, au Google Pay, mimi ndo natumiaga. Alafu isitoshe pia PayPal. PayPal kwa wale ambao wanatumia M-Pesa app sasa hivi unaweza kuiunganisha kwenye M-Pesa ile PayPal. Kwa hiyo pia unaweza ukatumia hiyo. Lakini payout method ndo hizo hapo. Unaweza ukatumia benki, japo hii ya benki waga inachelewa sana kulingana na watu wanavyosema. Kwa hiyo mtu unaweza ukatumia Risework ama crypto. Mimi sasa natumiaga crypto, ambayo crypto yangu mimi nimeiunganisha na account ya HFM Market, ile broker wa HFM. Nimeiunganisha Binance na nanili na ile HFM. Kwa hiyo nikipokeaga mzigo wangu kwenye Binance na utoaga moja kwa moja kupitia HFM, kwa hiyo naupokea mzigo kwenye M-Pesa, yani chap kwa haraka pasipo maneno yoyote. Yani inakuwa ni dakika kadhaa tu nakuwa nimeshapata mzigo. Ila ukitumia njia nyingine hapa, sijui bank transfer na nini, zinachelewaga kidogo.
Hiyo tuelekeze teacher, hiyo tuelekeze mentor.
Nasema hii ya crypto, ya kutumia crypto.
Crypto ya Binance kwenda kwenye hiyo.
Yani kama mtu unayo account ya HFM au kama una account yoyote ya broker ambaye ana support hii mitandao yetu hapa kama Airtel, sijui M-Pesa.
Mimi nina Mfano mimi na Exness.
Ehe, kone wewe kone ukiwa unafanya withdraw kwenye Exness waga ni instant au waga inachelewa?
Nawezaje kuunganisha na Binance? Natumia inakuja kwenye Airtel Money tu inatoa. Haichelewi.
Haichelewi. Ehe, sasa una kone ile account yako ya broker, sawa? Pesa ukisha withdraw pesa kwenye crypto ambapo inaingia kwenye account yako ya Binance. Kwa hiyo kama hauna Binance, please unaenda kasajili Binance.
Binance nayo.
Ehe, sasa unaiconnect pesa yako inaingia kwenye Binance ambapo hiyo waga yani haichelewi, inakuwaga ni faster tu kwa njia ya crypto. Sasa ikishaingia pesa yako kwenye Binance, unaingia kwenye account yako ya broker ambayo unayo. Kama ni mimi natumia HFM, kama wewe ni Exness sawa. Unaenda kwenye deposit. Ukienda kwenye deposit, badala ya ehe, kwenye Exness.
Kwenye Exness Kwenye nani? Kwenye Binance.
Kwenye Exness.
Okay.
Ukienda kwenye pesa yako tayari ishaingia kwenye Binance. Sasa wewe unahamia kwenye broker wako sasa ambaye ni Exness. Unaenda kwenye deposit kama unataka kudeposit hela sasa, si ndio? Kwenye kudeposit pale si unapewaga option, una deposit kwa kupitia M-Pesa, sijui Airtel Money, sijui nini. Wewe unaenda kutafuta kwa njia ya crypto. Au wengine unakuta wamekuandikia pale Binance Pay. Binance Pay. Kama ipo hii moja kwa moja basi unabonyeza pale, itakupeleka uta login kwenye account yako ya Binance. Yaani ni swala la dakika 5 tu unakuwa tayari ushapata pesa yako, una deposit kwenye account yako ya Exness, alafu unatoa kawaida kama ulivyozoea kutoa kupitia account yako ya Exness. Mimi ndio hii njia naitumiaga ambayo yani Haileteagi maneno yani.
Na ukitaka kuiweka kwenye Exness unatoa kwenye ukitaka kuiweka kwenye Binance unatoa kwenye Exness unapeleka kwenye Binance kule kule vile vile. BNB Binance.
Hiyo ni njia nzuri, ila pia unaweza ukatumia Risework. Risework pia japokuwa sijaitumia sana mpaka ni dadisi dadisi, lakini unaweza ukatumia hii ikapoa tu. Lakini kuna kampuni nyingine zinaruhusu kutoa kwa credit card. Kwa hiyo kama mtu ukipata ambayo inaruhusu kutoa kwa credit card kwa maana ya Visa zile au Mastercard, basi wewe kama unayo ya M-Pesa ile, ushaua. Japokuwa inaweza kachelewa kidogo, lakini pesa yako lazima iingie. Kwa hiyo hizo ni namna ambazo, kwa hiyo wewe ukienda kwenye Profit Match unabonyeza ile kampuni inakuletea hizi sasa. Kwa hiyo kuna hiyo overview, payment method na payout method zinakuwepo hapo. Kwa hiyo kabla hujaenda kununua account, angalia kwamba je, hizi payout method zinanifaa mimi? Ipo ambayo inanifaa? Kama haipo ambayo inanifaa, inakufaa, tafuta kampuni nyingine. Isije ikafika wakati wa payout ukaanza kumlalamikia kampuni, oh, ameninyima nanili yangu. Unaona? Kwa hiyo kuna hizo hapo leverage katika kila metals. Hivi vitu tutakuwa tunafundishana mule ndani, lakini pia kuna baadhi ya rules hapo utaenda utapitia pitia kusoma vitu ambavyo unatakiwa kuvisoma ni kwenye rules hapa. Kwa mfano kuna hizi consistent rules kwa watu wale ambao wanatumia Funding Pips zero, utakutana na hii hapo kwamba your biggest winning must not exceed 15%, kwamba wewe hautakiwi ku exceed 15% ya total profit. Unaona, kwa kuna hizo rules ambazo zinakuwepo, na ukibreach hata kirule kimoja baba imekulamba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuvisoma. Sasa hii ni kwa ajili ya wale ambao wamesajili akaunti ya zero. Unaona? Na kuna hii hapo. Kwa hiyo kuna rules nyingi. Hizo vitu tutakuwa tunaelekezana taratibu taratibu. Tutakuwa tunaelekezana taratibu taratibu. Kwa mfano kuna hivi vitu kama copy trading kwa wale ambao wanatumia nini maroboti, kwa mfano hapa hii hapa ndo ya maroboti, expert advisor. Kama mtu unafanya automation, kuna rules zako hapa. Unaona? Kwa copy trading kwa mtu, kwa mfano kwenye Funding Pips unaweza ukafungua account hata tano labda kupitia kampuni moja, lakini hauruhusiwi kucopy trade kupitia kampuni tofauti. Kwa mfano kama una account kwenye Fiverr, una account Funding Pips, una account FTMO, hutakiwi kucopy trade kwenye account hizo zote. Unatakiwa kucopy trade kwenye account za Funding Pips peke yake. Kwa hiyo ipo, lakini zipo kampuni nyingine ambazo unaweza uka nanili. Kuna hiyo njia ambayo kwa mfano yule mshikaji ambaye ana trade account tano, yeye account zote zile amezilink kwenye account moja. Yaani account moja ndio ameichagua kwamba ndo master account. Kwa hiyo akiweka entry kwenye hii account ya kwanza zitajikopi kwenye hizi account zote. Kwa hiyo unakuta mtu akiweka position huku zinajikopi na huku, akifunga huku na huku zitajifunga zote. Hii inasaidia mtu usiwe unaenda kuweka position kwenye kila account, yaani unatoka hapo unaweka, unaenda tena kwenye account unaweka, unaenda kwenye hii unaweka, inasaidia sana. Hayo mavitu hayo tutaelekezana huko kwenye programu. Kwa hiyo utapitia baadhi ya rules, soma tu taratibu, na kama mtu akiwa hana uelewa wa rule fulani. Sasa ile kwenye ile group sasa ndo mtu unauliza, tunapeana maelekezo kwamba jamani, mimi sielewi hapa, naombeni nielekezeni. Tunapeana maujuzi hapo, basi ndo tunasaidiana kwa design hiyo, au mnasemaje ndugu zangu? Imekaa poa hiyo eh?
Sana.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio programu jinsi itakavyoenda. Sasa kuna ile video zile ambazo nimepost YouTube, nimepost part 1 tu ambayo nilielekeza kuhusu challenge phase. Challenge phase, jinsi mtu unaweza ukapass challenge phase, ambapo nilizungumza kabisa kwamba sio kwamba pesa ambayo umepewa ndio unatakiwa kuitumia hiyo. Pale kuna vitu kama maximum loss limit, ambayo hii sasa kwa mfano umenunua account ya dola 10,000 alafu ukaambiwa maximum loss ni 10%, 10% maana yake ni nini? Maana yake ile dola 1,000 ukipata loss ya dola 1,000 maana yake umeshapoteza account. Kwa hiyo mtu anaweza akapoteza dola 1,000 akasema, mbona sijapoteza account yote dola 10,000 afu account yangu tayari ishafungwa, kwa sababu hujasoma haya maelekezo. Kwa hiyo hii pesa sasa ndio wewe sasa unatakiwa kwenda kuipigia hesabu. Kwa hiyo kama mtu unataka kutrade kama hii account hii nataka ni trade mwezi mzima. Kwa mwezi mzima labda una siku 20. Kwa hiyo hii siku 20 ndio unazigawanya kwenye hii pesa sasa ambayo ndio maximum loss. Hizi ni hesabu rahisi sana. Kwa hiyo ukigawanya humu ndio unapata ile pesa ambayo unaweza ukariski kila siku mpaka utakapo breach account. Alafu kuna ile daily loss limit, kwamba hii ni kiasi cha pesa ambacho ukipoteza kwa siku akaunti yako hautoruhusiwa tena kuingiza entry nyingine kwa siku hiyo mpaka siku inayofuata. Umeona? Sasa hii mara nyingi hesabu yake rahisi, ambayo sio kama ya kwenye kampuni jinsi wanavyokupigia. Manake huku wanaweza wakakwambia 5%. Sasa 5% manake ni dola 500 kwenye hii, si ndio? Dola 500 kwenye hii dola, kuna dola 10,000. Kwa maana yake ukipoteza hii kwa siku hauruhusiwi tena kuingiza entry. Sasa hapo unakuwa umebakiza tena 500 tu, maana yake ndio unaipambania kwa kesho yake. Ukipoteza na hiyo, maana yake umebreach 10% ya ile account. Kwa hiyo jinsi ya kuicalculate hii nilielekeza kule kwamba wewe unatakiwa kwanza ujue kwa siku una trade entry ngapi. Basi kama una trade entry moja moja, basi ndio utaipigia hesabu kwenye hii maximum loss limit. Kwa unachukua ile maximum loss limit una divide kwa number of trades ambazo wewe unataka kuingiza. Kwa kama unataka kutrade labda entry 10 ndani ya mwezi mmoja au entry 20, kwamba kila siku, maana siku za kutrade kwa mwezi ni siku 20. Kwa hiyo wewe uta divide hapo kwa siku 20, hiyo namba utakayoipata ndio maximum daily loss, kwamba hiyo ndio namba ambayo unatakiwa kuirisk kwa kila siku. Kwa haya ni mahesabu ambayo mtu unatakiwa kuyaweka wazi kabla hata hujaingiza entry yoyote. Sasa kitu kingine ambacho ndo sijakiongelea kwenye ile part 1 na ile part 1 ni kwamba sawa, mtu unaweza ukawa umeshapiga hesabu, lakini kuna kampuni nyingine huwa wanasema hivi, maximum loss limit ni accumulation ya account ilivyo. Kwa mfano wewe umenunua account dola 10,000, si ndio? Umenunua account dola 10,000, calculate kila kitu na nini na nini na nini, kwamba labda let's say wewe ukawa na riski dola 100 katika kila entry, labda tuseme au tuseme dola 50.
Hiyo ndio umejiwekea wewe, una risk kila entry una risk $50 au let's say una risk $100. It's okay. Sasa ukitrade labda ukapata faida labda ya asilimia, ukapata labda faida ukawa umetrade umepata 10,200, labda let's say umepata faida ya $200, ile 10% ya maximum loss ama maximum loss, daily loss pia itaongezeka. Utachukua accumulation ya ile account. Sasa hii ni kwa baadhi ya account, sio kwa account zote, kwa baadhi ya kampuni. Kuna haya mambo haya madogo madogo sana, lakini ndio yanafanyaga mtu una lose account. Sasa hayo mambo tutakuwa tunaelekezana mule programu. Kwa ile ilikuwa ni part 1 ambayo tumezungumza tu kuhusu challenge phase. Lakini sasa baada ya mtu kupass challenge kuna part 2 sasa ambayo nilisema inazungumzia kuhusu nini? Funded phase. Sasa hapa mtu ushakuwa funded, pia lazima uishi kwa sheria. Tayari account umepewa sasa, manake ukishapata faida unapata payout, lakini huwa kuna sheria zake pia, hizo tutazizungumzia sasa mle kwa watu ambao watakuwa wamefanikiwa kupass. Mimi na uhakika kwa watu ambao watakuwa serious. Leo ni lini kwanza? Leo ni mwezi. Kwa watu ambao watanunua mapema, yani kwa technique ambazo tutakuwa nazifundisha mule, yani wiki 2 ni nyingi sana kwa mtu kupass challenge na kuwa funded kabisa. Wiki 2 ni nyingi sana kwa mtu, unaweza ukazipigia hesabu hizo ukapass challenge yako vizuri mapema ndani ya wiki moja, wiki 2, and then ukaanza kuwa funded. Sasa kwenye funded pale kuna sheria zake ambazo tutazizungumza, na hii itakuwa ni part ya pili, na part ya tatu hiyo itakuwa ni mambo ya scaling. Sasa hapa ni kwa wale ambao wana malengo makubwa kama mimi hapa. Watu wenye malengo makubwa kwamba da, bwana, mimi mpaka kufikia Krismasi mwaka huu nataka nifikishe kahela fulani hivi ka Krismasi niweze nikanunue hata kuku mzima. Unaona? Kwa wale hapo ambao watakuwa na hiyo feeling kama mimi, basi hii kitu itawahusu sana. Mtu unaweza ukaanza na akaunti ndogo tu, unaweza ukanunua akaunti ya $2,000 ama $5,000, na hii akaunti ikakufanikisha ukawa funded hadi $100,000. Inawezekana, inawezekana kabisa kabisa kabisa, inawezekana. Lakini inawezekanaje? Ni kwa technique ambazo tutafundishana kwenye hiyo program. Yeah. Sasa hiyo ndio jinsi tutakavyokuwa tuna program yetu, jinsi itakavyoendesha, na itakuwa ni free kabisa. Kiingilio ni uwe na account. Ukiwa na account njoo utaingia vizuri tu na utaweza kunufaika na hii program free kabisa. Na mule ndani tutakuwa tunapiga stori za kutosha na session nyingi sana katikati ya wiki tutakuwa tunafanya mule, kwa sababu sasa hivi nimestaafu kufundisha kidogo. Wanafunzi wangu niliokuwa nao baada ya kupata matatizo kidogo nikawa nimewaweka pembeni kidogo. Kwa hiyo wanafunzi wangu pia ninawatengenezeaga tu video nawatumia, na hapa niko namalizia kutengeneza video za program yangu ile phase 4, phase 5, kutengeneza video. Kwa mtu ambaye anahitaji full mentorship kwenye hii, unakaribishwa, lakini jua kabisa utapewa video na utapewa ratiba ya session, ambayo session sasa itakuwa ni chache. Nilikuwa nafundisha kwa mtu mmoja namfundisha mara 3 kwa wiki, lakini Kulingana na sasa hivi jinsi ilivyo, ninakupatia video alafu kunakuwa na session aidha moja au mbili kwa wiki. Unaona, kwa hiyo nimepunguza sana. Kwa mtu ambaye anataka kujoin ajue kabisa hilo lipo. Ukiona nimeku ignore, hapana, ni kwa sababu ya utaratibu nilioweka sasa hivi. Na mimi nimesha sema mwaka huu ndio mwisho kufundisha. Mwaka kesho sitofundisha tena, nitakuwa nafundisha kwa njia ya YouTube tu. Kwa mtu ambaye ataka full course atakuwa nimeshaandaa faili zima la haya yote. Kwa hiyo mtu akinunua course, na itakuwa bei itakuwa imeshuka kidogo, kwa sababu sitakuwa nafundisha live. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake sasa nitakuwa na muda mwingi wa kudili na sisi sasa. Kila siku tutakuwa tuna chat mule, tunapeana ideas, tunapeana setup na vitu kama hivyo. Na wale watu wa premium kwenye signal, wale sasa ni kama inavyosemekana ni premium. Kwa hiyo wale watu wanalipia, maana yake inabidi niwahudumie wenyewe kivyao kivyao, ila sisi huku itakuwa ni kivyetu kivyetu. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Kama mtu yoyote ana swali anaweza kuniuliza, anaweza kuniuliza. Huyu ni nani huyu? Everius, umenyosha mkono.
Ndio, asante sana sana.
Yeah, karibu ndugu yangu.
Ndio, nimekusikia, nimekuelewa na nashukuru sana kwa hii program iliyoandaa, na ni mahususi kwangu na kwetu sisi member tulioweza kuattend kwenye meeting hii. Nimekuelewa kwa asilimia kubwa sana, nimekuelewa. Ila sasa changamoto inakuja sehemu moja kwetu sisi ambao still bado hatujawa vizuri katika analysis.
Ndio.
Tutafanya vipi kwamba tushanunua tayari? And kwangu mimi, upande wangu mimi, kesho nahisi nitakuwa tayari kwa sababu kuna baadhi ya process nilikuwa nazo mkamilisha zangu mimi yani. So mimi kama mimi utanisaidiaje kwamba sijui kuanalyze, sijui chochote kitu and nategemea kutoka kwenu ama kutoka kwenye group ile ambayo utakwenda kuliunga. Hiyo inaweza ikanisaidia vipi?
Safi sana.
Still sijui kuanalyze, sijui mambo ya entry, sijui mambo ya nini, ila najua soko linavyotembea, ila sijui mambo ya entry.
Safi sana. Safi sana.
Utanisaidiaje? And hilo ni moja. Namba mbili, utamsaidia vipi mtu ambaye, kwa sababu kitu ninachokijua kwa mtu anayetambua ama anaelewa about FX ni kwamba sio kila mtu anayetrade anategemea hiyo hiyo only forex. Kuna mwingine anafanya business behind the forex, behind the trading, ana biashara yake ama ana kazi. Mtu kama huyo utamsaidia vipi? And yani kwamba yeye anataka kujoin kwenye program, ana kazi ama ana biashara nyingine, atasaidika vipi?
Sawa sawa.
Yes.
Sawa. Maswali ni mazuri sana. Sasa kama umenisikiliza vizuri kuhusu swala la kwanza hilo, kama umenisikiliza vizuri,
Ndio,
nimesema kwenye hii program kutakuwa na mambo matatu. Cha kwanza nimesema tutakuwa natoa education, si ndio? Na education hiyo imebase katika kuelezea, kupeana maarifa kuhusu prop firm na marules yake, lakini pia kuoneshana njia rahisi za kutrade.
ndio, yes,
Sasa katika hizo njia rahisi za kutrade kwenye hizo keep it simple ndio tutakuwa tunafanya analysis, tutakuwa nawafundisha vitu baadhi ambazo video zake pia nitakuwa nazipost hata YouTube. Njia rahisi ambazo mtu unaweza ukazitumia kwenye chati kujipatia entry. Manake sasa hiyo itakuwa ni full package, manake tutakuwa na session za mara kwa mara ambazo tutakuwa tunaruka live, tunajadili, jamani, soko sasa hivi linafanya kitu fulani, potential areas ni hizi, entries zitakuwa ni hizi. Kwa hiyo hivyo ndo tutakavyokuwa tunafanya, si ndio?
Ndio.
Manake hiyo peke yake itakusaidia sana wewe, kwa mtu kama wewe kuweza kutambua namna gani ya kuanalyze soko na jinsi gani ya kuingia. Lakini
Yes.
kwa mtu ambaye atahitaji kwa upana zaidi, nitamshauri pia aweze kujoin kwenye hii mentorship course, ambapo huku sasa watu wengi wanaogopa, wanaamini kwamba kwenye master class huku ni lazima mtu uende ukajifunze kila kitu. Hapana, sio lazima ukajifunze kila kitu. Mtu unaweza ukaja nikakupatia hii PDF ukasoma, lakini ukasema, "Ah, mimi bwana nataka nijifunze phase 2 na phase labda 3." Tunajadiliana, basi tunafanya kazi. Kwa hiyo sio lazima mtu ukaje, maana kuna watu wengine huko anaweza akasema, "Ah, mimi bwana entry nazijua, nachotaka mimi nijifunze tu ni namna gani ya kufanya top down analysis na vitu kama hivyo hivyo," kwa sababu full mentorship ni $100 tu, lakini mtu unaweza ukachagua baadhi ya topic ukajifunza kwa hivyo. Lakini kama kichwa chako ni very sharp, basi programu yetu hii ambayo tutaianza nafikiri itakusaidia sana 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 sana. Lakini swali la pili ambalo umesema kuhusu mtu nakuta mfanyakazi, wengine wana shughuli zao binafsi. Naamini pia kwa mtu ambaye ana shughuli binafsi atakuwa ana miss baadhi ya session, ana miss baadhi ya majadiliano kwenye grupu na vitu kama hivyo, si ndio eh? Sasa sijajua tutafanyeje kuhusu hao watu, lakini kwa mimi jinsi nilivyopanga nitafata utaratibu huu hapa. Naomba tu niutangaze hapa hapa kwa sababu nilipanga kuutangaza kwenye grupu, lakini ngoja niutangaze hapa hapa. Utaratibu wangu utafata session hizi hapa. Utaratibu wangu utafata session hizi hapa kwa siku. Kama ni session, tutakuwa na session mbili kwa siku, na sio kila siku, lakini tahakikisha kwamba at least kila siku tuwe na session ambayo nitatoa link kama hivi, tunaruka live ama tunajadiliana kwenye group, ambapo zitakuwa zina base katika hour windows zifuatazo. Kwa hiyo wewe sasa kama ni mfanyakazi ama ni mtu ambaye una shughuli zako, angalia, sikiliza kwa makini sasa, ili ujue kabisa kwenye group activities zitakuwa zinafanyika kwa ukubwa katika masaa haya, japokuwa sio lazima na mimi niwepo. Sometimes nyie wenyewe mnaweza mkawa mnajadiliana huko, lakini mimi kama mimi haya masaa ndio nitakayokuwa active zaidi. Kwa mida ya asubuhi itakuwa ni kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 6. Saa 6. Mouse yangu kwa nini haifanyi kazi? Ehe. Mpaka saa 6 kamili mchana. Pap. Hayo ndo masaa ya kwanza. Tena nafikiri ni saa 5 kamili. Saa 5 kamili, yes.
Saa 5. Kwa hiyo hii ndio hour window ya kwanza ambayo mimi huwa na trade mara nyingi. Lakini hour window ya pili itaanza kwa siku ambazo zinakuwa na news kubwa, yani zile news kama NFP sijui nini, ma CPI yale ma PPI yale ma news makubwa makubwa yenye volume kubwa, basi tutakuwa tunaanza mapema zaidi ambapo ni saa 7 kamili mpaka saa 9:45. Ila kama kutakuwa hamna news kubwa, basi tunaweza tukaanzia saa 7 kamili mpaka mida ya saa 11:30 hapo. Kwa haya ndio masaa mimi ambayo huwa niko active kidogo kwenye soko. Na kwa nini haya masaa? Sasa hiyo lonja naitunza hiyo lonja naitunza kwa watu ambao watakuwepo kwenye program. Hii ni siri moja ambayo kwa mtu akiielewa kwa nini haya masaa, tena kwenye gold, sio kwenye pair nyingine. Kwenye pair nyingine, kwa mfano mimi sasa hivi bana, niwaoneshe tu hapa watchlist yangu ina pair tatu tu sasa hivi ambayo ni gold, GBP USD na Euro USD. Ila main pair ni gold. Najua wengine mtakuwa mnaiogopa, lakini hii ni pair simple tu ambayo tutaweza kupeana mama madini, tukaiona na nyie mtaiona pia ni simple pia. Kwenye gold haya masaa ukikaa nayo vizuri hawezi kutoka kapa. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyakazi una shughuli zako nini, angalia kama una fit kwenye haya masaa basi karibu sana, ila kama hauwezi kufit kwenye haya masaa inakuwa ni changamoto sana. Japokuwa kwenye Euro USD, kwa watu ambao wana trade Euro USD, mi nafikiri unaona kama hii entry nichukua wiki iliyopita hapo. Mara nyingi kwa Euro USD huwa natumia hii hour window hii, kwa maana kwamba baada ya saa 3 kamili pale ndo natafutaga entry mimi kwenye Euro USD. Na haya mambo nitawaeleza kwa nini kwa nini nachukua kuanzia saa 3 pale, saa 3 entry zangu nyingi kwenye Euro USD zinakuwa kuanzia saa 3 pale, saa 3 mpaka jioni jioni ile ndo entry nyingi zinapatikana pale. Lakini kwenye gold huwaga kupitia zile hour window huwa naweza nika catch entry mbili au moja kwa kutumia hizi hour window. Kwa hiyo angalia ndugu yangu, kama utafiti hapo basi karibu. Alinyoosha Boaz, alafu atafuata nani huyu? Boaz, karibu.
Asante, asante. Mimi bana, kwanza nishukuru kwa jinsi ambavyo unajitoa, maana unatoa cha pekee zaidi kwa ajili ya kutusaidia sisi na kusaidiana sote kwa pamoja. Ombi langu ni moja, kwa sababu ulisema program ni free na nashukuru kwa sababu ni free, ila ukasema entry criteria mtu uwe na prop firm account kabisa. Sasa mimi nikataka nikuombe kwamba ungeruhusu watu tujoin wote ambao tunataka kujifunza zaidi, kwa sababu mwingine bado hajafahamu vizuri zaidi kupata ujasiri wa kufungua hizo prop firm account. Kuna masuala pia ku verification zake na nini. Kwa hiyo anaweza akawa mle ndani akapata tena maarifa zaidi zaidi, ili kwamba anapofunguka zaidi, mwisho wa siku anakuwa na anafanya maamuzi hata ya kufungua akiwa ameerevuka zaidi zaidi. Kwa hiyo nahisi kwa sababu lengo ni kutoa elimu pia humo humo ndani ya grupu pamoja na kumanage hizo account. Kwa hiyo mimi nahisi Ungeruhusu tu wote tukaweza kuingia humo, alafu the long run tutajifunza na kufungua. Usiseme kwamba kwa sababu ni bure eti kwamba basi kwenye kitu cha bure kwamba Watanzania tutaanza kuchukulia not seriously.
Eh.
Huyo mtu atakuwa labda hajachukia umaskini, lakini kama anachukia umaskini kihivyo, hata hiyo bure ataichukulia kwamba ni costful kwa sababu ya muda atakaotumia na vitu vingine. Ni ombi hilo tu aisee.
Ah, jamani, hivyo tunaungana na Boaz. Naomba nipate maoni kwanza ya wadau. Tunaungana naye ama tuungane naye?
Mimi naweza nikaungana naye au nisiungane naye kwa sababu gani? Kuna madhara pia. Unakuta kelele zinakuwa nyingi, yani watu unakuta wengine hawako serious, anatuma katuni. Sema unajiuliza huyu naye vipi? Yani haelewi kinachoendelea. Eh?
Ni kweli.
Yeye ndo mtu wanaanza kuchati, simuingie DM chati, yani group mtu anaanza kuchati watu wawili. Au unakuta kelele, yani ile mimi nakuta wakati mwingine nachoka yani kwenye magrupu, yani kinachonishindaga kwenye magrupu mengi unakuta ni fujo zinakuwa nyingi, yani watu hawa concentrate na kile kinachofanyaje kinachoendelea.
Yeah, na hicho ndicho nilikuwa naogopa kwa sababu yani kiukweli.
Vinginevyo teacher, mentor,
Naam,
vinginevyo unipe ukanda tu kwamba mimi nikiona nazingua na remove harudi tena.
nikupe ukilanja sio?
Saa sana cha kuongeza hapo.
Ndio.
Mimi nataka nitoe mfano uliolili, si sawa?
Eh, ndio ndio.
Leo si weekend,
Eh,
najua kwamba watu wengi ndo muda wao wa kupumzika, si sawa?
ndio ndio.
Ukiangalia kuna wengi sasa hivi wapo kwenye analysis za wiki inayoanza, si sawa?
Mm, mm, mm,
Kuna kina sisi tupo kwenye meeting, si sawa?
mm, mm,
Kuna wengine sasa hivi wapo kwenye mapabu huko kwenye maklabu,
mm.
si sawa?
Ndio.
Namaanisha nini?
Mm.
Mtu ukiwa umefocus kwenye kitu fulani, ni lazima utarelate na watu wale wale katika hilo swala lako, Sio, unanielewa?
Sahihi, sahihi. Sahihi kabisa.
Yaani uwezi ukawa wewe ni mbuzi ukatembea katika kundi la kondoo ama la ng'ombe.
Mm.
Situkani, ila nataka nitoe mfano uliolili hapa. Ukisema tuweke watu kwa ajili ya kusoma, nitaona itakuwa ni kitu tofauti sana na kuweka watu ambao wanajua wameinvest mitaji yao somewhere, alafu wanaigenerate hiyo mitaji yao kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani cha baadaye.
Mm, mm, mm. Sawa.
Yaani mindset ya mtu huyo na mtu anayekuja for judging, for only studying ni vitu viwili tofauti.
Sahihi kabisa.
So naweza nikasema kwamba kwa sasa hivi usiwaruhusu, kwa maana kuna kitu fulani kimekuingia akilini, useme utengeneze hii program mahususi kwa wanafunzi wako kupass profim.
Mm, mm, mm,
Huyo kwanza ndani ya wiki 2 hizi hicho hicho kitu ulichokitengeneza uone kwanza progress imekuwaje.
mm,
Toa kwanza feedback kwamba wanafunzi wangu kati ya wanafunzi 17 sasa hivi tuliohudhuria, labda wanafunzi 15, labda wote 17 tumeweza kupasi.
mm.
Hapo ndo utaweza kuruhusu baada ya progress hii iliyotokea. So naweza nikasema unaweza usiwaruhusu, ila tu baada ya hii nani kumalizika, then na wewe hapo utakuwa umeshapata hiyo idea, another idea.
Sawa sawa. Bwana Boaz, nafikiri umesikia maoni, lakini
Naam, maoni binafsi mimi maoni ni niseme labda kidogo kwamba maoni nimeyasikia na naheshimu maoni ya kila mmoja.
mm, mm.
Na kwa kusema hivyo sikumaanisha kwamba fungulia dogi tu yule atakayetaka join pale kwenye ile group. No.
Ndio.
Mi nahisi hata mentor wakati anaendesha hizi mambo anaona kuna watu ambao wamemfuatilia
Hata mpaka sasa kuwa live, mpaka sasa kukoma, yani kuwa live mpaka hapa, maana yake huyu mtu anamaanisha ni nini anatafuta. Kwa hiyo sijasema kwamba eti huyu mtu amekuja tu kujifunza, no. Lengo ni kwamba apate experience mbili tatu ndo afungue nini, afungue prop firm.
Sahihi kabisa.
Na ukisema tu kwamba bana leo unionyeshe prop firm yako account, kuna wengine bado hawana NIDA na zenyewe zinahitaji verification zile. Sasa of course heshimu mawazo yao, ila kwa hiyo mtaliona tu kwamba busara iweje, lakini labda niungane na aliyesema na yule anayetaka uadmini kiranja kwamba yule ambaye hataonekana yuko serious, anaanza kuleta emoji, anaanza kuleta katuni vya ajabu, yule anamlapanga hapo, sawa.
Sawa sawa. Praise, ngoja niongee hapa afu utafata. Yani hii kitu nimeiweka bure kabisa, na lengo langu mi pia nipate watu ambao tutakuwa tuna share idea kila siku, kwa sababu mimi sasa hivi marafiki zangu wengi kweli wameondoka nchini mwanangu, da, wameniacha mimi tu hapa TZ. Kwa hiyo sasa hivi sina company. Kampani yangu ndo nyie hapo sasa hivi, unaona eh? Kwa hiyo wengi wengi unakuta wako Dubai, wengine unakuta wapo wapi.
Wamehamia Zimbabwe.
Kwa hiyo yani hii pia nimeweka kwa sababu licha tu ya kwamba kutaka kushare mambo ya msingi, lakini pia kuweka company kidogo ambayo takuwa na mimi najivunia nayo. Sasa nimeweka bure kwa sababu yani naamini kabisa kwa maisha ya sasa hivi ni ngumu sana kwa mtu kupata knowledge yani kama hizi tunazotoa kwa $100. Wengine kwa mfano kuna watu baadhi wamenifuata wanalipia kozi milioni 6. Nikasema milioni 6 trading floor kweli ni parefu sana, lakini nimeweka hivi bure kwa sababu kupitia prop firms mi naamini wengi humu wanatamani wawe na real account, unakuta inasoma dola 100,000 nini, dola 10,000, lakini hizo kuzipata kirahisi kirahisi ni ngumu, ila kupitia prop firm kuna urahisi mkubwa sana ambao mtu anaweza akafikisha akaunti fulani ka manage mwenyewe. Kwa hiyo sio nia mbaya kwamba ni lazima mtu awe na account ndo aweze kuingia kwenye program, lakini nimeweka hivyo ili kuongeza ule userious kwa mtu kuweza kujua nini amekifata kwenye hii program yetu, na sio tu kwamba holela holela. Kwa ningefanya hivyo kwamba kuwe na group tu ambalo tunaweza tukapiga porojo, hilo pia ni ipo, ni kwa sababu nimepanga kuanzisha community ambayo humo ndani sasa ndo tutakuwa tuna chat na nini, tunapeana maudaku. Kuna community ambayo humo ndani kutakuwa na magrupu matano. Kuna grupu la wanafunzi wangu tu, kuna magrupu la ile ambayo programu yetu ya prop firm, tutakuwa na grupu kwa ajili ya wale watu wa premium. Kwa hiyo community ndo tutaiunganisha humo, lakini hii ya prop firm kwa kweli mtanisamee sana. Kwa hiyo jitahidini tu, sio lazima uwe na account kubwa. Unaweza ukatafuta tu ka pesa fulani ukanunua account ndogo tu. Kuna makampuni yanatoa pesa ndogo sana. Kwa mfano huyu Hola Prime kwa account ya two step, account ya dola 2,000 anaitoa kwa dola 9 tu. Kwa hiyo mimi naamini mtu ukipambana vizuri dola 9 unaweza ukaipata. Ukipambana vizuri ukamwambia hata na mjomba, shangazi, jamani nisaidieni hata 30,000. Hii si ni 30,000. Unanunua akaunti unaingia. Yaani kifupi tu uwe na akaunti yoyote, dola 2,000, dola 5,000, dola 10,000, dola laki. Wengine nimemwona amenipostia akaunti ya dola 100,000 na tayari ameshaanza kuitrade kabisa. Wengine tayari washa pass Unaona? Mimi nimetoka jana, nimetoka kununua akaunti nyingine ya dola 5,000 jana. Nimetoka kununua akaunti ya dola 5,000 ya kwenye Funding Pips na nilipata loss. Jana ile ile nilitrade entry moja hivi nikapata loss. Nikaamua ngoja bana nisubiri kwanza wiki ijayo ndo nita trade. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu. Kwa sasa hivi iko kwenye drawdown ya karibu nanili. Mheshimiwa Praise alinyoosha mkono eh? Sijui alikuwa anataka kusema nini Praise. Praise nilikukatisha pale. Praise.
Habari bro hapo.
Ni safi na salama. Karibu ndugu yangu.
Habari. Asante. Hapo nilikuwa na swali moja.
Ndio.
Hapo nilikuwa naulizia kwenye, kwa mfano kwenye Funding Pips, kwenye verification zake anahitaji nini na nini?
Kwenye kufungua account?
Ndio, kwenye kufungua account, kwenye kuverify, je, anahitaji document gani sasa?
Yani kama una NIDA tu mzee wangu. Kama unayo kitambulisho cha NIDA
Ndio.
au kitambulisho chochote ambacho kinakutambulisha wewe identity yako, kama ni passport ama leseni ya udereva ama ni ya kama hivyo unavyo, imeisha hiyo.
Au Ndio. Au sawa. Ni kwa asilimia kubwa kwa prop firm zote au ni kwa Funding Pips tu?
Mimi nafikiri kwa asilimia kubwa, kwa sababu mimi nimefanya hivyo kwenye Funding Pips na nimefanya hivyo kwenye Fiverr.
Ah, okay, asante.
Yeah. Aha, Bwana Ali Mahmud Othman.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam shehe. Niambie.
Safi. Kuna mambo mawili hapo na mimi naomba nichangie.
Ndio, karibu.
Swala la kwanza kwa yule bwana Boa aliyesema kuwa itolewe nafasi kwa watu ambao hawana hata akaunti. Kiupande wangu naona haistahili kwa mtu ambaye hawezi alau kuwa na akaunti ya dola 9 ambayo ni ya rahisi, alafu wathamini, kwa sababu Watanzania tuna tabia ya kutothamini vitu vya bure, na ukiangalia mtu ambaye yuko serious kabisa na hili jambo, maana yake huyo anakuja kujaribu, unalijua sasa uhalisia. Ikiwa hujui uhalisia, unaona ni michezo kama michezo mingine, huelewi hii nafasi maana yake nini, kwa sababu watu tuliosoma forex tunaelewa.
Sahihi kabisa.
Ila jambo jingine ni pale uliposema kuwa mtu kusoma sio lazima asome kozi nzima. Mfano kama mimi nimejiunga na kozi yako kama nikumbuka vizuri, sababu na natumia video moja ndio natumia video moja natumia, lakini nimejiunga kozi na hii kozi, hii video imenipa faida kabla ya kununua kozi.
Nakumbuka ndugu yangu. Ndio.
Matumizi ni video moja. Kwa hiyo huo ni kama ni uhalisia wa kulithibitisha kwa wale ambao, kwa sababu naona wengi labda ni wageni hawaelewi, lakini kuthibitishia kuwa unaweza ukasoma hii kozi, lakini ukaenda ukatumia video hii moja ukajikuta una mwangaza mzuri.
Sahihi. Sahihi kabisa. Sahihi.
Kikubwa mindset ya wanafunzi watakiwa ibadilike, kwa sababu watu wengi wanapoingia wanafikiria tunaenda vuu kutajirika. Hamna, humu ni kwenda kujifunza.
Sahihi.
Ukishajifunza naamini matokeo ya wowote saa yote.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo watu wasione uzito kuwa na prop firm account, kwa sababu mi naamini zipo kozi mtu anamlipa milioni mentor, unaenda kusoma video, hata kuzungumza naye unaona uzito.
Sahihi. Sahihi.
Na siri watu wanatakiwa wajue kuwa na mentor, hata kama nini, kuwa na mentor ndio njia rahisi zaidi ya kufanikiwa kwenye forex. Kitu chengine utajidanganya.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Kusoma nini ni hayo, usikate tamaa, tupambane.
Bwana, shukran sana. Afu Ali,
Bana.
Utanitafuta ndugu yangu, maana wanafunzi wangu nimewatenga kidogo.
Hamna tatizo. Ah, usijali wala. Ndio kwanza mimi nipo kazini hapa, maana nimechelewa hata kujiunga, lakini tunamalizia malizia.
Haina shida, haina shida.
Kwa hiyo excuse nyingi watu hapo tunazicancel. Mtu kuwa na excuse sijui nini, tunawa cancel.
Haya bwana, haina. Jamani, mwanafunzi wangu huyo Ali.
Na nitakutafuta kesho.
Mzanzibari. Oh, hapo Zanzibari nafikiri nimepata mwaliko mwezi ujao. Sijui hali yangu itakuwa vizuri.
Nafurahi sana kukuona.
Nimepata mwaliko mwezi ujao nije Zanzibar.
Furahi sana. Karibu.
Sijui kuna kampuni moja wamenitumia email. Anyway, ngoja tutaona hali yangu ikikaa vizuri. Maana sasa hivi bado
Sawa, tutaandaa mazingira.
na kagongo natembea nako bwana. Da, ile ajali ilikuwa mbaya sana.
Pole sana. Tutazungumza.
Haina no. Ehe, Mgodi Wise, ulinyosha mkono Mgodi.
Sawa.
Mgodi hayupo.
Hello,
Karibu mzee wangu.
nipo. Mimi nashukuru kwa jinsi unavyotaka kuwasaidia watu, lakini nimeona wengi hawa of course wengi ni vijana wako ambao wameshapitia masomo. Sasa kuna wengine ambao tumejifunza lakini hatujaijua. Tukawa tunafikiria kwamba ingekuwa vizuri ukatujengea confidence angalau hata ni ukatufanyia training ya one week, angalau hata mtu ukinunua akaunti hizo hizo dola 9 sijui hata dola 20 sio issue. Issue ni kwamba ukiingia unajua kwamba at least nakwenda kufanya kitu ambacho hata huyu mentor wangu anajua kwamba tunakwenda kutengeneza, lakini sio kwamba unaingia unajua kwamba huna uhakika kwamba naweza kumanage au nisimanage, ila tukipata ka elimu kidogo angalau even one week is enough kama mtu akiwa na lakini ili mradi tu uidirect ile elimu specific kwa ajili ya trading tu, maana unajua trading ina mambo mengi, unaweza ukawa mwingine anataka sijui candlestick na nini, lakini iwe specific tu na kutrade zile account.
Sahihi. Sawa. Sasa sawa, ili ombi lako kuna mwingine alinitumia kama hivi kwenye DM yangu. Nafikiri nifanye kitu kimoja. Programu nimepanga ianze Jumatatu wiki hii, manake group leo usiku huu, maana leo nakesha jamani, leo naangalia kombe la dunia, leo nakesha leo. Kwa hiyo nafikiri mpaka kombe la dunia linaisha leo, mechi ya pili ile itakuwa group tayari ishatengenezwa, na kwa wale ambao tayari wanazo akaunti zao nitakuwa nimeshawatumia link ya kujoin. Lakini nitafanya kitu kimoja, nitakuwa na host session kama alivyosema ndani ya wiki hii inayokuja kwenye channel pale, kwenye hiyo hiyo channel yetu ya WhatsApp. Tutakuwa napeana feedback, tutakuwa natoa labda link kama hivi, tunapeana feedback na kuelekezana na kutoa elimu kidogo, vitu kama hivyo, ili kutoa kama ulivyosema kuwapa confidence ya kuweza kuingia katika hii kitu. Kwa hiyo labda nikifanya hivyo ndo itapendeza zaidi, lakini kiukweli kwenye swala la grupu ya programu yetu hii ndo kama nilivyoweka, itakuwa hivyo ilivyo. Mtu ambaye amenunua akaunti, mtu mwenye akaunti ndio atakayeweza kuingia mule. Nafikiri nimeeleweka Mgodi, eh?
Yeah, of course umeeleweka kwa misingi gani unajua? Wewe kuna kipindi uliendesha mafunzo, kuna watu wamepita kwako wengi tu. Alafu sasa kuna wengine tayari, yani wengine of course wao wana Experience na huwa wana trade. Sasa na kuja kupata akaunti kama hiyo ni opportunity ya kuwa na kitu. Sasa kuna wengine ambao hata hawajaingia sokoni bado, unakuta yeye anajifunza kidogo, lakini
Kwa mtu ambaye ndo beginner kabisa yani.
sasa Sasa huyu anayesema kwamba naona ni kama repetition tu, anasema bwana tuswage tu hivyo, lakini kama kwangu mimi I wish kama ningepata elimu ya wiki moja ambayo iko specific au hata basi tukapata zile notes videos ambazo zina direct ile kitu tukasoma pale utakaposhindwa kuelewa,
Sasa Sasa Mgodi, Mgodi, kama ulinisikiliza
ni
Mgodi,
nilichelewa, nilikuwa mbali. Yes.
Aha, nilisema hapa mwanzo kwamba programu yenyewe itakuwa ina vitu vitatu. Kwanza itakuwa ina education kwa prop firm rules zake na nini, lakini pia tutakuwa na session baadhi ambazo tutakuwa tunaelekezana mambo kadhaa kwenye chati yatakayotusaidia sisi kutrade hizo akaunti zetu, ikiwemo kufanya analysis, ikiwemo entries na pia kufanya analysis ya soko kwa siku hiyo, kwamba jamani, tunalionaje soko kwa siku hii, tunafanyeje, tunaishije na vitu kama hivyo, lakini na vitu vingine kulingana na hiyo program. Lakini nikasema kwa mtu ambaye ndo anahitaji kujifunza zaidi, mentorship ipo. Mentorship yangu ni hii hapa. Hata unaweza ukani text kwenye ukani DM kwenye WhatsApp yangu na namba ipo kwenye description ya channel pale. Ukienda kwenye channel ya WhatsApp ile, ukienda kwenye description utaikuta namba, ukiibofya tu pale itakupeleka moja kwa moja kwenye DM yangu. Uta request hii
Leta taarifa. Taarifa Meta.
Taarifa.
Kulingana na uzoefu wa kuhangaika kwenye hii issue, hicho unachowaonesha hapo ndio muhimu zaidi kuliko hata hiyo prop firm.
Hii hapa ya hii program.
Hiyo kwenda hiyo kuja kusoma ya kusoma course ni muhimu sana kuliko hata prop firm, kwa sababu hiyo prop firm ikiisha hataweza tena kujisimamia bila kuwa na knowledge. Na shida kubwa watu wanatafuta kupata pesa, sio kutafuta knowledge kwanza, ambalo ndo tatizo kubwa sana.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ushauri huo unaowapa tuuzingatie kwamba ni bora sana kusoma kuliko kutafuta fedha huko.
Kwa hiyo
Asante.
Yeah.
There you are.
Pokea taarifa. Haya. Kwa hiyo ndugu yangu, kuna hii kama utaweza ka request hii PDF ukaipitia hii, hichi ndo kitu ambacho nakifundisha mimi. Kwa hiyo wewe utakuja utaangalia ni kitu gani ambacho unataka kujifunza. Kama unataka kujifunza programu yote ni $100 tu, lakini kama unataka kujifunza baadhi ya topics, kwamba jamani, mimi nataka nijue market structure tu, kama nataka kujua entries tu, nataka kujua labda namna ya kufanya analysis tu, wewe sasa utakuja baada ya kusoma hii PDF, utakuja tutaelewana. Ukishapata huku maujuzi, basi utaweza kuingia kwenye program. Lakini ile program kwa kweli ina bias kidogo, kwa maana kwamba kuna watu ambao ndo hivyo beginners kabisa, itakuwa inawachanganya kidogo, japokuwa kama kwa mtu ambaye
Yeah, ni kama ina isolate kwanza.
kwa mtu ambaye atakuwa ni fast learner itamsaidia, kwa sababu mule ndani pia tutakuwa tunapeana vichombwezo kidogo kuhusu chati hii.
Sawa.
Kwa hiyo karibu sana
Okay. Ndio maana
kwa maelezo zaidi ndugu yangu.
nikasema kwamba yes,
Kwa maelezo zaidi ndugu yangu, kama nilivyokuambia kwenye channel pale, hit ile DM ya ile description, kuna namba pale, ingia, kibonyeza tu ile linki pale itakuleta kwenye DM yangu, tutaongea zaidi, au unasemaje ndugu yangu?
Haina shida,
Ehe,
nitakucheki.
sawa sawa.
Asante.
Alfred, ulinyosha mkono Alfred, alafu atafuata Muhammad.
Ndio kaka.
Ndio, karibu.
Asante, wema brother.
Ni safi na salama kabisa.
Sawa. Kwanza brother, asante kwa hichi ambacho umejitolea mpaka kuamua kufanya hii program. Ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Lakini pia hata hizi situation alizokuwa anazizungumzia hapa mshikaji before hapo brother nini, ni kitu kizuri sana kama mtu ukainvest kwanza kwenye elimu kuliko kwenda kwenye kuanza moja kwa moja prop firms. Yaani ndio kitu cha muhimu zaidi, kwa sababu hata mimi mwenyewe hii neno la mwisho lilokuja kulisema nilikuwa na mpango wa kulitamka hivyo kwamba sio kwamba mtu anaamini kwamba akishakuwa na hiyo prop firm akaingia kwenye hiyo group lako akaamini kwamba ndo ataelewa kila kitu kuhusiana na forex.
Sahihi.
Hapana. Kuna vingine lazima tu mtu utafanyaje, ujiongeze kama wewe. Ndio maana kuna video zile umeziweka YouTube ni nzuri sana, mtu akizikazania nini, mwisho siku hata unapokuwa kwenye hilo group mkiwa mnaongea lugha moja unakuwa upo mnyonge, inakuwa ni nzuri.
Sahihi.
Lakini pia brother, nakumbuka kipindi cha nyuma sana tu uliingiaga live ukazungumzia kidogo, ukasemaga hizi mi mambo sijawahi kuzifanya, lakini kuna marafiki zangu wanafanya, nitafanyaje? Nitaulizia. Ehe. Naona mpaka sasa hivi umeulizia fresh. Sasa mi kuanzia kipindi kile ulichosemaga, mi mwenyewe nilijitahidi kufuatilia fuatilia, lakini kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinanishinda sio kwamba kujua sijui labda nifanye nini hivi na hivi. Unaweza mtu akawa anajua labda kupata entry nini hivi na hivi kama tulivyokuwa tuna discuss. Kuna wengine at least kidogo vi-entry unavijua baadhi nini. Shida inakuja mimi tangia kipindi kile mpaka sasa hivi, namna ya kuanza kuviverify zile account brother, ndo shida inapokuja. Kwa hiyo naweza nikawa labda mimi labda nikawa sipo peke yangu, lakini mwisho wa siku mtu anapoenda kulipia labda hizo dola 19, dola 20 na ngapi whatever, ile atakapokuja kukosea afu hela yake tena imepotea, afu mwisho wa siku atakuwa nini, mnyonge. Kwa hiyo mimi ombi langu kubwa, kama kuna mtu labda ana nia au labda wewe kama wewe unatusaidiaje, ikiwezekana hata ili wiki yoyote yule ambaye unaweza ukamverify au wewe hapo ukaverify kama iwe demo, sisi kama sisi tukishakuwa tumeweza kuangalia tuweze kujua kumbe napita hivi na hivi na hivi. Maana kiuhalisia mimi naweza nikasema nataka kuverify mradi niwepo kwenye hilo group nijifunze kwanza, nikiwa naangalia jinsi situation inavyoenda, afu baadaye ndo nianze, lakini mwisho wa siku sijui hata ile sawa nina NIDA labda nina affidavit nini, lakini siwezi kwamba hapa ndo nitaweka information gani hapa hivi na hivi. Kwa hiyo ikikupendeza brother, at least hata ili wiki unaweza ukatoa hata video au vyovyote vile session, tuone tu hata ile namna jinsi verification zinavyofanya kazi, ili at least kwa wengine wasipoteze hata iko kiasi ambacho labda kinaweza ikawa ni kidogo kwa wengine, lakini pia ni kikubwa kwa wengine. Utakuwa umetusaidia sana, kwa sababu hata yule anayetaka kuingia atataka kuingia kwenye group, lakini hajui hata namna ya kuverify. Mwingine anataka kuingia kwenye group at least ajue, kwa sababu anakuwa yuko serious mpaka anataka kuingia kwenye hilo group. Atakuwa mkimya kule, at least anajifunza, mwisho wa siku nini aelewe, lakini ndo mwanzo ndo shida itakapokuwa kubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba msaada kama ikiwezekana, naibu angalia kwa upande mwingine.
Sawa sawa. I say wazo zuri sana. Then kuna rafiki yangu mmoja ameshawahi kutengeneza video kuhusu jinsi ya kuverify hizo akaunti. Sijui alitumia akaunti gani, sijui alitumia kampuni gani, lakini nafikiri nita search alafu nitawapa link kwenye channel. Lakini pia nitawaelekeza namna ya kuverify hizo akaunti, na ni rahisi sana kwa mtu ambaye anazo hizo document, kama ni kitambulisho cha NIDA, kama ni kitambulisho cha nini, affidavit wengine wanazo, ni rahisi sana, yani sana sana. Kwa hiyo tutaelekezana. Nimeliandika hilo wazo wako, kwa hiyo ondoa shaka.
Sawa, asante. Sawa, asante brother, hilo tu.
Mr. Muhammad.
Naam.
Karibu bwana.
Asante sana kaka. Kwanza kabisa mimi ningependa bwana kukupongeza kwa sababu umekuwa ukitusaidia kwa muda mrefu sana, muda mrefu sana. Unaona
Amina, amina.
Kuhusu hili jambo la prop firm, Nimekuelewa vizuri sana na ni jambo zuri, lakini mimi bwana, concern yangu ambayo nataka nikwambie ilikuwa ni kidogo iko nje ya hii mada.
Sawa sawa, karibu.
Lakini kwa sababu ni inahusu forex, kwa hiyo yani manake hakuna kinachoharibika.
Sawa sawa.
Mimi bwana nilikuwepo kwenye ile nani, nililipiaga ile kozi ya 4H.
Ndio.
Lakini sasa kwa bahati mbaya zaidi ndio kile kipindi ambacho karibia na ukapata matatizo, umeona eh?
Ndio.
Alafu unapopata matatizo na mwenyewe pia nikaja hapa nikaumwa katikati hapa nina vidonda vya tumbo kwa ni
Si pole sana.
Kama miezi miwili, lakini sasa hivi nilivyorudi ile nikigusa ile link inataka verification ya nani.
Sawa.
Ndo nikakutext, kuna kipindi ukaniambia ulifanyia tayari marekebisho kwa sababu kuna baadhi ya video zilikuwa zina stop.
Kuna video ni kama mbili hivi nimeziongeza mule. Sasa unasikia?
Naam.
Yaani cha kufanya wewe ni text mimi kwenye DM yangu WhatsApp, sawa? Niambie kwamba unataka kuingia kwenye hiyo file ya 4H, alafu utume na email ambayo unatumia kuingilia, kwa sababu nimekuja kugundua kwamba kuna watu walinunua ile kozi, sawa? Alafu wakaanza kugawa linki kwa watu, si umenielewa? Kuna wanachuo fulani hivi walichangia pesa wakanunua, lakini kumbe wametoa pesa ya mtu mmoja. Nikaanza kuona request nyingi, yani request karibu sijui 30. Sasa kidogo ikanipa mashaka, kwa hiyo nikafunga kwa watu wote. Kwa hiyo mtu ambaye amelipia ndo anatakiwa afanye hivyo, anitumie message kwenye WhatsApp, alafu utume na email ambayo unaitumia kuingilia pale, ili mimi ukituma request sasa, ukishatuma request mimi nitaona kwamba huyu jamaa ndo huyu na email yake ndo hii, ndo na kuaccept pale. Si umenielewa ndugu yangu?
Sasa nakutumia hapa message sasa hivi.
Haya, poa poa.
Shukrani.
Sio wewe tu.
Haya, asante.
Yaani teacher,
Naam.
huo ndo ugonjwa wangu na mimi, kwa hiyo nilikuwa nimeshazoea tu kwamba huyo hii imeshakuwa hivyo. Yaani nisha asante sana.
Yani nisamee tu ndugu zangu kwa wale ambao mmepata hiyo shida, kwa wale ambao mlilipia, ni kwamba kuna watu walianza kunifanyia upuuzi. Kwa hiyo fanyeni hivyo, kama wewe ulishalipia, kwa mtu yoyote hata kama upo humu ushalipia kozi alafu unaona linki ukifungua haifunguki, wewe njoo DM niambie bwana, mimi nililipiaga kozi fulani naona haifunguki na email yangu ni hii. Alafu ukituma request nyingine, mimi nikiona pale email ndo hii na huyu mtu ndo huyu, basi ndo na kuaccept pale.
Mimi nakutumia sasa hivi na message, utaona hata chat zetu.
Nitaziona tu ndugu zangu, wala msijali. Ya, kwa hiyo ndivyo hivyo ndugu zangu. Ehe. Alafu kitu kingine nataka nikiweke clear kabisa. Kuna ile channel ya Telegram ambayo nilishare. Jamani, ile sio ya kwangu. Ile ni ya rafiki yangu. Ile ni ya rafiki yangu. Yule rafiki yangu anafanya hiyo biashara ambayo anauza kozi za watu wengi, ila mimi ya kozi yangu nilishaga mpigaga marufuku kabisa. Akamwambia bwana, kozi yangu mimi sitaki uiuze kabisa, sitaki kuiona inasambaa. Yule ni rafiki yangu kabisa, tumesoma naye chuo. Ndo anaihost ile channel ya Telegram. Kwa hiyo kwa mtu mwingine ambaye hajui kuhusu forex, kuna ile channel yakiingia kuna madini mengi sana, kuna makozi mengi yule ya kina nani, ya kina Pipstorm ule, makina nani, kozi za watu wa nje, kazi ya watu za ndani, zipo kozi nyingi nyingi sana, na nyingine premium ambazo ndo anaziuza hizo kwa bei ndogo tu.
Mimi ninamwamini. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atanunua kozi kwake sio mbaya, japokuwa najua kwa watu ambao amechukua kozi kwao inawaumiza, lakini ndio hivyo sasa, watu wengine wamechagua fungu hilo. Wamechagua fungu hilo, kwa hiyo siwezi kumkataza. Kwa hiyo mimi ninamwamini. Kwa hiyo kwa kozi yoyote ambayo utahitaji kwake unaweza ukamcheki yeye. Ila niseme tu kwamba sio mimi yule, ile link nili post ndo kwa sababu kuna watu kama wawili watatu hivi wananifuata DM wananiambia, oh, ile Telegram link vipi, kuna kozi ambazo unaziuza nimeangalia. Nikasema oya, mimi sio mimi yule jamani, namba ameitoa mule, kwa hiyo nendeni mkachati naye yeye, sio mimi. Sawa ndugu zangu.
Zile ni kelele tu.
Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo kama mnahitaji kozi za hii sasa ni nini wanaita? Hii sijui tuiiteje. Hii ni kufanya
Binafsi zile ni kelele tu mentor.
Eh?
Zile ni kelele tu. Bora tafuta mtu akakufundisha.
Ndo hivyo. Kama ukitaka mtu akufundishe haya, kama ukitaka video nenda mule. Ila kiukweli hiyo taarifa nilikuwa nataka kuitoa, na hata ni pia ni kwenye channel niliitoa. Kwa hiyo yeah, nafikiri tuko pamoja. Boaz, ulinyoosha mkono Boaz?
Mimi nashangaa hiyo watu wanasema link ambayo haifunguki ni ya ile ya 4H au ni ipi yani?
Wengi ni ile ya 4H.
Mbona mimi kwangu inafunguka? Sasa kwa sababu kwa sababu unataka kusema?
Wewe si wewe si Wewe si nishaga kurekebishaga wewe au umesahau ndugu yangu?
Hamna, wewe si umesema kuna video umeongeza video mbili, kwa hiyo inabidi unipe nyingine pia bana.
Ah, wewe bado unayo ile ya zamani eh?
Itakuwa nahisi
Zile video mpya ambazo nimeongeza mbili mule, wewe unaziona kweli ukiingia kwenye ile?
Ndo sijajua sasa, ndo sijajua hizo mpya umezilebo namba au umeziwekaje?
Ah, ngoja tuangalie hapa bana, sometimes pia unatakiwa tusiandikie sana mate wakati wino tunao hapa. Ngoja niingie kwenye drive yangu hapa. Tuone. Hii nini tena? Kuna video mbili niliongeza ambazo nimeelezea zaidi kuhusu ile mazaga ya 4H. Kwa sababu kuna video mule zilikuwa zinakwama, sauti tu ndio inasikika, afu mzigo hautembei.
Ya, zilikuwa zinapishana.
Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo ni kwa Kiingereza na Kiswahili au kwa lugha gani?
Ile nimeongeza kwa Kiswahili tu. Huku kwenye Kiingereza huku kuna video nilikwisha zirekodi, lakini sijui niliziweka wapi jamani. Da! Kwa hiyo imekuwa ni changamoto hata sijazipata. Kwa hiyo ukiingia kwenye nanili yako, lesson ziko 8, lakini nimeongeza hizi video mbili.
Ndio.
Hizi hapa nimeandika 4H formula recap. Kuna hii ya kwanza na kuna hii ya pili hapa. Hizi video mbili nimeziongeza ambazo hizi ni mifano zaidi, yani nimetoa mifano zaidi na kuelekeza baadhi ya vitu ambavyo pengine kwenye hizi lessons huku hazipo. Kwa kama kwenye link yako ukiingia unaona hivi vitu, hizi video mbili, basi uko fresh.
Basi.
Ila kama hauzioni hizi, niambie nikusendie vitu nanili nyingine.
Ya, basi iko fresh mimi.
Nimeziona tayari. Nimeziona.
Sawa.
Alika tayari nimeziona mimi kwangu tayari.
Ah, basi imeisha hiyo ndugu yangu.
Na mimi nimeona kumbe ipo, nilikuwa sijajua yani.
Pitieni hizo, zitasaidia sana nafikiri. Mimi ninalo folder la gold trading. Ili folder hili kuna hiyo 4H, lakini kuna nyingine na kama folder mbili hivi nitakuja kuziadi, ambayo mojawapo ni kutrade kwa kutumia session, ni nyingine ni kutrade kwa kutumia daily time frame, kwa sababu 4H na daily time frame zinaendana.
Nataka hiyo.
Kwa mtu kama umeshawahi kusoma 4H unaweza ukatumia ile knowledge kwenye daily, lakini kuna vitu tu baadhi vya kuviongezea. Alafu pia kuna ile moja ambayo mimi ndo ya kutumia 15 minutes hiyo. Sasa hiyo siwezi kuitoa bure bure. Hiyo kuna
Bless bana, ndugu yetu, tu bless bana.
Ambayo nitakuja kuibless hiyo ni ya kutumia session ambayo iko namna mbili, ambayo kuna hii inaitwa session intersection. Session intersection, yani tuna trade pale hizi sessions zinapokutana tu kama hivi, yani humu ndani hizi sessions zimekutana, hii London na New York, hapa kwenye makutano ndo tunapo trade humu humu ndo tunapo trade. Alafu kuna ile ya orb, lakini sasa hii orb hii ni sio kama ile nimeifundisha YouTube. Hii ni orb ya after session intersection. Yaani kwa maana kwamba kendo ya kwanza baada ya intersection, hii ndo tunaitumia kama orb.
Mentor, Mentor,
Naam.
umesema washikaji wote wameenda Dubai wapi nini? Sisi ndio tunatafuta washikaji. Sasa ungetubless tu ukatengeneza company mwanangu, yaani ingekaa vizuri tu sana.
Sisi ndo wanawako wachimba kaburi ya.
Kwa hiyo na nyinyi mnataka mnikimbie mwende Dubai.
Ah, ah,
Ah, kampani yangu ile ipo, sema ndo hivyo. Ile tulikuwaga tunazoea kutoka weekend labda tunaenda sehemu fulani, lakini sasa hivi ndo hivyo wako wananiambia eti
iko mbali sasa. Mimi niko Kigoma, nikipanda treni hapa nakuja nakuletea na mgebuka, mambo yanaisha. Unaona?
Ah, ni kweli. Hayo mambo tuta mimi kwani na kushpeshaga mzee wangu kwenye YouTube kule na nagawaga tu mapindi. Kwa hiyo hata haya anayosema haya nitayafanya kwa ukubwa tu, wala msijali kabisa. Na kwenye
Alafu blaza,
ndio.
Alafu blaza ulituahidigi nanilia ya session kutufundisha, naona naomba tu ulifanyie tu kazi, maana ulisemaga nitakujaga kuna nilia, kuna kipindi fulani tulisomaga session juu kwa juu, afu ukasemaga nitakuja kuielezea zaidi, nitawafundisha tu.
Ehe, kwa hiyo
Kwa hebu tuangalie.
Hiyo ya session hiyo takuja niwafundishe. Hiyo ya session bana, zina namna nyingi sana ya kutrade. Lakini mimi nafikiri hizo nitakazokuja kuwafundisha zitakuwa ni babu kubwa kabisa. Kwa hiyo sijali. Sijali kabisa. Kuna hii ya kwanza hii ya Lux Algo session ambayo hii tutakutumia kwa namna mbili, hiyo ya orb na hii session intersection. Lakini kuna hii kill zone ambayo yenyewe tutatumia hivi kutrade namna gani. Hii napenda sana kuitumia kwenye currency pair ya hizi Euro USD na nini. Tutaenda kuangalia namna gani vipi yanavyokaa. Kwa hiyo msikonde. Alafu isitoshe, sinaona YouTube sasa hivi wameongeza kitu kimoja kinaitwa course, eh?
Kama sema nyie sio watu wa kufuatilia sana haya mambo, lakini mkifuatilia kwenye YouTube channels nyingi unakuta kuna kitu kimeandikwa course. Sasa hichi kitu hichi na mimi kuna kozi karibu kozi ngapi? Ngoja niziangalie hapa chap chap. Kuna kozi karibu sijui ngapi naziandaa za kuposti huku kwenye YouTube.
Yeah, nitaifaidi sana.
Kwa hiyo yani kama nilivyosema mimi kufundisha, yani kama kufundisha mwaka huu ni mwisho, yani huu mwaka ukishaisha sitofundisha tena.
Unaenda Dubai na wewe?
Hamna, mimi huko nitakuwaga naenda kutembea tu, lakini mimi ni Mtanzania. Toka tabaki humu humu.
Samuel.
Mimi bwana, familia yangu inanitegemea sana, siwezi nikakaa mbali na familia. Kwa hiyo takuwepo tu humu humu, tunapambana humu humu na serikali yetu hii. Kwa hiyo rafiki zangu wananiambia tumekuachia Mama Samia. Na mimi nasema fresh bwana, nyinyi nendeni. Kwa hiyo ya hapa nimeandaa, sijui kama mnaiona hii. Mnaiona hii? Ngoja ni save hivi.
Ya, naiona mimi.
Ngoja ni save, ni print. Ngoja nifanye kitu kimoja.
Unamaanisha kozi eh?
Nilikuwa nataka niwaoneshe kozi nilizoziandaa kuzitoa kwenye YouTube. Nilikuwa nimeshaweka draft hapa.
Hazionekani huko.
Kwa nataka hapa niwaoneshe madudu haya ambayo nitayaweka kule. Ngoja ni ya display hapa. Sawa. Imegoma tena. Hii imegomaje? Lakini ngoja tu niwasomee. Kuna course moja ya Orb ambayo itakuwa na lesson 5. Kuna course moja ya prop firm ambayo sasa hii ni kwa wale ambao watakuwa mule kwenye program watakuwa na ifaidi zaidi, lakini pia kutakuwa na baadhi ya video ambazo tutakuwa na posti. Kutakuwa na kozi ya news. Kunakuwa na kozi ya news pale, kuna kozi pia ya beginner kabisa, yani wale ambao hawaijui forex. Kutakuwa na gold masterclass ambayo hii sasa itafundisha namna nyingi ambazo mimi nazitumia kutrade gold na kozi nyingine nyingi nitakuja kuziona kwenye video nitakayoiweka hapo. Yeah, mambo ni mengi, mambo ni mengi sana jamani. Tunaangalia mpira leo. Mpira ushaanza saa 6 hii.
Umeanza brother mwenyewe na usubiri.
Mpira wa England na Norway, alafu baadaye Argentina.
Subiri.
Kipindi cha sita sasa hivi ya England.
Kwa hiyo nafikiri tumeongea mengi, labda kama kuna mtu ana maoni karibu sana.
Na Linki unaituma wapi?
Link ya group.
Eh, ya group la prop firm.
Linki itakuwa ni hivi, utaratibu wa linki utakuwa ni hivi. Utaratibu wa linki utakuwa kwamba nitapost tu kwenye Kwenye channel kwamba jamani, group liko tayari. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa na prop firm account atanifuata DM, ataniambia bwana, prop firm account yangu mimi ni hii hapa, nampa link ya group ana join.
Sawa mentor, sawa, una baya.
Kwa hiyo
Tumie link ya prop firm hiyo nani.
Kwa mtu ambaye tayari kama wewe unayo tayari nani account, una screenshot account yako, una ni DM pale na kutumia link chap kwa haraka.
Mimi nitumie link.
Ya, sawa sawa ndugu yangu.
Tutaongea tu mentor vizuri bana, tutaelewana.
Wewe Boaz, wewe nakujua maneno mengi wewe.
Tutaelewana tu bana.
Haya bana. Ndugu zangu, mi nashukuru sana. Tumekuwa na wakati mzuri.